Nam ni Esther na Muhisa, msikilizaji, na si Esther Luambano. Na tukitoka huko nchini Tanzania, tuangazie kuhusiana na nchi za Afrika Mashariki hii leo zinawasilisha bajeti zao kwa mwaka wa fedha 2021 2022, huku kukishuhudiwa upungufu mkubwa katika ukusanyaji wa mapato kutokana na athari mbaya za janga la korona na madeni makubwa. Mawaziri wa fedha kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi wana kibarua kuweza kusawazisha hali ya maendeleo na matumizi katika nchi zao wakati ambapo wapo katika hatua za kurejesha uchumi ulioporomoka. Lakini nini kinatarajiwa katika bajeti hizi? Zitakuwa za namna gani hasa? Awali nizungumza na mchumi Walter Nguma kutoka Tanzania pamoja na Peter Mwangangi, mwandishi wa BBC kitengo cha biashara, ambaye anaanza kutoa taswira ya bajeti kwa mwaka huu.
Ni bajeti ambazo zinatarajiwa kuzingatia hasa athari za janga la COVID-19 kwa uchumi mwaka uliopita. Ni athari ambazo serikali hazikutarajia kwa sababu hazikujua janga la COVID-19 litaendelea hadi lini. Bajeti hizi zinatarajiwa kwa kiasi kikubwa serikali za tofauti za Afrika Mashariki kuweka vipengee tofauti ambavyo vinalenga kufufua uchumi, kwa sababu nchi zote tano za Afrika Mashariki kwa jumla uchumi wake ulishuka. Kwa hivyo mwaka huu ni jaribio tu la kuona iwapo wanaweza wakafufua uchumi, hususan kuangalia sekta mbalimbali ambazo ziliathirika na kuona iwapo wanaweza kubadilisha hali.
Naam, asante. Walter Nguma, hapo awali ilikuwa misimu ama msimu wa bajeti ulikuwa ukileta msisimko, watu wakiwa na mshawasha wakitaka kujua itakuwa ni bajeti ya namna gani, lakini ni kama kipindi cha sasa ni tofauti, zile shamra shamra ama ile shauku ya watu kufahamu kuna nini kwenye bajeti imepungua. Unadhani kwa nini?
Ni kwamba mashamra shamra zile zimepungua kwa sababu kwa kweli watu wengi hivi sasa hawaelewi kwamba bajeti hizi ambazo zinakuja zitakuwa na mchango gani kwenye hali ya kiuchumi ambayo ipo hivi sasa, na kama unavyojua kwamba kuna mdororo mkubwa sana wa kiuchumi katika nchi zetu hizi, hasa Tanzania na Kenya, ambazo zimesababishwa kwa kiasi kikubwa kama alivyosema Peter, zimesababishwa na huu ugonjwa wa corona. Ukija kuangalia ni kwamba sasa wanajiuliza kwamba bajeti hii ambayo inaenda kusomwa, je, itakuwa na majibu ya matatizo ya kiuchumi ambayo yapo hivi sasa, au itaendelea kugongelea msumari wa moto kiasi ambacho kitaendelea kupelekea maisha yao kuendelea kuwa magumu. Watu wengi wanashindwa kuwa na nyuso za tabasamu katika suala hili kwa kiasi kikubwa. Hata hapa Tanzania kwamba uchumi umeshuka kwa asilimia kubwa kutoka katika asilimia 6.9 mpaka asilimia 4.7. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi kikubwa ni kwamba mzunguko wa kifedha na hali ya kibiashara na mambo mengine yote ya kiuchumi hayako sawa. Kwa hiyo watu wengi wamekaa katika simanzi ya kuweza kuona kwamba je, kitakachosomwa bungeni kitawaletea ahueni katika hali ya kiuchumi waliopo hivi sasa au la.
Nam, asante Walter Nguma. Labda nirudi tena kwa Peter Mwangangi. Nyote mmegusia na ni wazi kwamba janga la korona limeathiri pakubwa uchumi wa mataifa mengi na si Afrika Mashariki, inawezekana hata kote ulimwenguni. Lakini kipi raia wakitarajie katika bajeti ya mwaka huu ambacho walau kitawapa matumaini? Mwangangi.
Kipi watarajie? Nitagusia tu alivyosema Walter kwamba watu wengi wanajaribu kuona iwapo masuala ya gharama ya maisha yatazingatiwa. Kwa hivyo wananchi wengi watakuwa wanatarajia kwamba masuala ya kodi ama ushuru yatakuwa ni ya ahueni. Kwa mfano, nchini Kenya bei ya mafuta iliongezwa miezi michache iliyopita na inaathiri sekta zingine tofauti. Unapata kwamba chakula, usafiri na mambo mengine bei zake ama gharama zake zinaenda juu. Kwa hivyo wananchi watakuwa wanaangalia iwapo kodi zitakuwa ni za kuwazingatia. Vilevile kumbuka kwamba kumekuwa na lalama kwamba watu ambao wanalipa kodi ni wale wale. Wakati mwingi unapata kwamba wanalipa kodi sana, wanalipia hii kodi, wanalipia kodi hii, wanalipia kodi hii. Kwa hivyo unapata kwamba ule mzigo ni mzito sana. Kwa hivyo watakuwa wanaangalia iwapo mzigo huo utaweza kuondolewa ili wao nao gharama ya maisha ishuke. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa kila mtu atakuwa anaangalia iwapo gharama ya maisha itazingatiwa na hizi bajeti.
Turudi hapo hapo, umegusia kuhusiana na suala la nchini Kenya baadhi ya bidhaa kuweza kupanda, Peter Mwangangi, lakini pia kuhusiana na mizigo ya madeni kuwa mikubwa, watu walikuwa wakilalamika. Unadhani ni nini ambacho kinaweza kuwekwa katika bajeti itakayowasilishwa na waziri wa fedha huko nchini Kenya walau kikaweka imani kwa raia?
Kumekuwa Kuwa na lalama kwamba watu ambao wanalipa kodi ni wale wale na kwamba kuna watu ambao wanakwepa kodi na wengine wanalipa kodi ambayo ni kidogo. Kwa hivyo matarajio ya wengi, hata ukisikiza wachanganuzi ama wachambuzi wanasema kwamba kuna umuhimu wa kupanua wigo wa watu ambao wanalipa ushuru. Kuanzia Januari tuseme, serikali ya Kenya ilianza kutoza kodi ama ushuru wa 1.5% kwa huduma za intaneti ama ile tunaita digital tax. Iwapo wewe ni mtu ambao una ushawishi mkubwa mtandaoni, Instagram, Facebook, YouTube, na unatengeneza fedha kupitia mitandao ile, ama wewe ni kampuni ambayo inauza bidhaa kupitia mtandao, unahitajika kulipia kodi. Kwa hivyo ni matarajio ya wengi kwamba kutakuwa na hali kwamba watu ambao wamekuwa wakilipa kodi sio wale wale ambao watalimbikiziwa kodi zaidi. Na pia waziri wa fedha nchini Kenya ametangaza kwamba kuna fedha ambazo zimetengwa ili kuwa kama kichocheo cha uchumi ama economic stimulus. Kwa hivyo kutarajia kwamba makampuni hayatakuwa yanahitajika kulipia kodi nyingi zaidi ama gharama zao za kufanyia za uzalishaji zitakuwa ziko chini. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya matarajio ambayo yapo nchini Kenya.
Asante Peter Mwangangi. Walter Nguma, mataifa mengi kwa sasa katika bajeti zao wengi watakuwa wakisema janga la korona limeweza kuathiri pakubwa, lakini pengine wangekuwa wamefanya nini ili hali kutokuwa kama inavyolalamikiwa ama kuwa nafuu kidogo?
Ni kweli mataifa mengi yanalalamikia swala hili la korona, na ni kweli swala la korona limechangia kwa kiasi kikubwa katika mporomoko huu wa kiuchumi uliopo hivi sasa duniani, na hata ripoti ya Benki ya Dunia ya hivi karibuni imeonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ugonjwa huu wa korona umepelekea mataifa mengi kuwa katika hali ya umaskini, na hasa pia inasema kwamba nchi hasa za Afrika zitakuwa katika hali ya umaskini zaidi, kwamba watu wake watakuwa katika hali ya umaskini, na hata Kenya inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 2 watatumbukia katika hali ya umaskini wa kutisha, ile extremely poverty. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni kweli hili linalozungumziwa na World Bank liko hili ambalo linasemekana kwamba limesababishwa na ugonjwa wa corona ni sahihi kabisa.
Unadhani kipi cha muhimu zaidi cha kuzingatiwa ama watu ambao hawakifahamu katika bajeti hizi ambazo zinawasilishwa hasa katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania?
Hizi bajeti ni muhimu sana kwa uongozi na utendakazi hususan wa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, kwa sababu hii ni bajeti yake ya mwisho kabisa, kwa sababu awamu yake inakamilika mwaka ujao. Kwa hivyo hii ni bajeti yake ya mwisho kabisa, na itakuwa watu watakuwa wanataka kujua ni wapi ambapo anataka amalizie kwa nguvu zote, yaani ni sekta gani ambazo anataka aweke mkazo ambazo wananchi wengi watamkumbuka hata baada ya yeye kuondoka mamlakani. Na vile vile kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni ni bajeti yake ya kwanza katika baada ya kuchaguliwa awali mwaka huu. Kwa hivyo na vile vile ni bajeti ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yake ya kwanza. Kwa hivyo naye ataweka msingi upi katika utawala wake? Kwa hivyo watu wengi watakuwa wanaangalia ni masuala gani ambayo marais hawa watayapa kipaumbele katika bajeti hizi.
Asante sana Peter Mwangangi. Walter Nguma, wewe una yapi maoni ya jumla katika bajeti hizi ambazo zinawasilishwa hii leo?
Maoni yangu ni kwamba ni kuangalia kwamba serikali hizi za nchi zetu za Afrika ya Mashariki hasa Tanzania na Kenya kuweza kupitia upya sera zake za uwekezaji. Waweze kuangalia kwamba ni changamoto gani ambazo zipo katika upande huu wa uwekezaji ili kuweza kuvutia wawekezaji wengi kutoka nje ili kuweza kuja kuwekeza katika nchi zetu, kwa sababu kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana pale ambapo wawekezaji wanataka kuja kuwekeza katika mataifa yetu haya. Kwa mfano hapa Tanzania unaweza kukuta kwamba kunakuwa na mwingiliano kati ya wizara labda na taasisi nyingine ambazo zinasimamia masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo lazima wapitie sera zake na kuzirahisisha ili kuweza kuvutia wawekezaji wengi na hivyo kuweza kutuondoa katika hii hali ambayo tupo hivi sasa. Lakini zaidi ni kwamba serikali iweze kuweka vipaumbele katika zile sekta ambazo kwa kiasi fulani zinaweza zikasaidia taifa hili kuweza kuondokana na umaskini au mataifa haya kuweza kuondokana na umaskini. Kama tunavyojua kwamba sekta kama za utalii zimepata kuathirika kwa kiasi kikubwa. Tumekosa mabilioni ya fedha kutoka sekta hizo kutokana na kwamba haijafanya vizuri. Hivyo waangalie sekta nyingine kama sekta ya usafirishaji, sekta ya mawasiliano, sekta ya kilimo. Hizi ziweze zikaboreshwa zaidi, kwa sababu hizi ndizo ambazo zinaweza zikachangia kwa kiasi kikubwa katika kuweza kusaidia mataifa haya kuweza kujiokoa kiuchumi hivi sasa.
Ni Walter Nguma huyo mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka nchini Tanzania, lakini alikuwa pamoja naye mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Peter Mwangangi, kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na uwasilishwaji wa bajeti katika mataifa ya Afrika ya Mashariki. Unaweza ukatembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com msikilizaji.